Endelea vizuri tu, hofu kwako.
Safi, uko Fountain Gate sasa hivi, tuambie mara baada ya kufika kwenye timu mpya, mazingira mapya, mapokezi yalikuwaje?
Naweza nikasema mapokezi mazuri sababu Fountain Gate ni timu bora, timu nzuri. Ina watu wa mpira. Naweza nikasema yes. Kwa hiyo mapokezi mazuri. Wa Spain sisi tunasema hasta manana.
Hasta manana, nimekuelewa.
Hasta manana.
Kipi ambacho tutarajia kutoka kwa Mtenje Albano? Alikuwa Coast, alifanya vizuri sana, ameenda Dodoma Jiji, nafasi hazikuwa nyingi za kucheza, lakini sasa hivi yuko Fountain Gate.
Nafasi zilikuwa nyingi kucheza Dodoma. Nafikiri msimu uliopita hapana. Bora uangalie msimu uliopita nani alikuwa anacheza? Mimi nilikuwa nacheza. Msimu huu kaja mwalimu mpya na najua kwa kama mfumo mwendani unaomba kuondoka. Huwezi kukaa tu sehemu ambayo unaona kabisa kuna misunderstanding na nini, kwa hivyo mimi niomba kuondoka, nimeondoka na niko Fountain.
Kilichokuondoa ilikuwa ni misunderstanding kati yako
Ni misunderstanding tu ambazo yani sijui hata nikwambieje. Tuendelee na swali jingine.
na benchi la ufundi au uongozi?
Tuendelee na jambo jingine. Mimi viongozi sina tatizo nao. Viongozi wa Dodoma wako wamenyooka.
Umenyoka.
Ukiona mtu anashindwa kufanya kazi na mimi ujue yeye ndo mwenye shida.
Yeye ndo mwenye shida.
Mimi nimepitia kwenye walimu wangapi?
Kwamba kuna shida kati yako wengi, Juma Mgunda,
Mimi nimepitia kwenye walimu wangapi? Eh? Sasa kwa nini niombe kuondoka wakati niko Dodoma? Mimi Dodoma nilikuwa na mkataba si miezi 6 imebakia. Kwa nini niondoke? Mimi sipendi Uswahili.
Pendo Swahili.
Mimi mpira naweza afu unaleta Uswahili. Mimi toka mpaka nimefika hapa nani kanishika mkono? Nimepambana mwenyewe, juhudi zangu mwenyewe. So je, unizibie riski? Mimi huwezi kunizibia riski. Mimi mpira naweza. Kija na roho yako mbaya mimi nakutema na kuambia mimi siwezi kufanya kazi na wewe. Mimi yoyote yule mimi siogopi. Sasa mpira naweza afu kuna maisha baada ya mpira. Yaani walimu wetu wa Tanzania sisi ndo wanatuletea.
Kweli Mtenje,
Mimi nakwambia wanza kuniambia kweli mchenji.
Ina maana kwamba ulipotoka umefanya
Mimi sifagilii. So Uswahili mimi sijui lakini mimi sifagilii mwanangu.
ufagilii kilichofanyika
Sifagilii tu mtu kiletea ushamba ushamba sifagilii.
au fagilii tu watu kama hao kuleta Uswahili.
Bwana. Tuendelee na jingine.
Mtenje, watu
Maana
Naam.
wanakudai, mashabiki bado wanadai kwenye uwezo wako. Uko Fountain Gate. Moja kati ya timu ambazo pia wanacheza mpira mzuri, si haba, na wanatoa burudani kwa mashabiki wao. Tumtegemea Mtenje wa aina gani msimu huu tofautisha na misimu mingine ambayo tushawahi kumuona Albano?
Nafikiri ligi ni duru la pili, sio? Kwa kuna muda mnatakiwa mcheze as a team mnavyotaka wacheze. Lakini wategemee tu Mtenje wa tofauti, sio yule ambao wamemzoea. Ni Mtenje mwingine tofauti. Huyu wa Dodoma alikuwa Dodoma, Coast alikuwa Coast, Fountain, Fountain.
wasema ni Mtenje ambaye ukiweka mguu ameweka, yani mguu wa shingo, mguu wa roho. Mnakwenda kukutana dhidi ya Young Africans, moja ya timu ambayo una historia nayo kidogo hivyo wakati upo Coastal Union. Mwendo ni ule kwa Mtenje ama mambo yanabadilika?
Unapofanya vizuri leo utasifiwa, sio? Kwa hiyo ina maana ukifanya vizuri kesho unajitahidi uongeze. Yule Mtenje ambaye unamjua akikutana na Simba na Yanga na Azam ni Mtenje mwingine tena ambaye anakutana na Hasta Manana ambao ni kesho, sio? Tuonane tu kesho.
Unaambiaje Young Africans?
Wakae tu kwa kutulia, kama wamezoea kupiga watu sijui ngapi ngapi, sio hawezi kutufunga hizo goli. Mimi nikiwepo, wewe tu kaanze kunijua mimi Mtenje nacheza hizo timu, niko ndani tushakufunga goli 3.
Bana, mshe kufungwa tatu na Young Africans Benjamin Mkapa wakati wa Coastal Union before hamjaenda kwenye mechi ya nusu ya finali.
Wapi? Timu gani? Timu gani? Mimi sijawahi kucheza mechi. Mimi sijawahi kucheza hiyo mechi, sijawahi kucheza.
Mtenje hivi hamna kikosi
Kuwa na kumbukumbu yako, sijawahi kucheza hiyo mechi.
mechi ya mwisho
Mimi niko ndani, sijawahi kufungwa goli 2 wala 3 na Yanga.
na Yanga.
Timu yote nikiwepo, nimewepo Dodoma, nilikuwepo Coast, unaelewa eh? Na leo niko Fountain.
Kwa unawaambiaje? Wao wameanza dozi ya nini?
Sisi tunaondoka tuna alama 3 kesho. Wamepata wamepachua draw.
Wao wakijipapua patua
Siongei hivi kama masiara, wewe fuatilia, mimi niko ndani Mtenje, tusha kufungwa goli 2, goli 3 na Yanga. Juzi kati Dodoma tulifungwa goli 1, lakini dakika za mwisho, dakika 89 sijui baada ya beki wetu kuumia Chama, unakumbuka? Mimi niko ndani sijawahi kufungwa goli 4 wala 5. Na haitakuja kutokea mpaka naacha boli.
kukutana na Young Africans au Simba.
Hamna timu ambayo mimi nipo ndani naweza kutufunga goli 3 bwana.
Mtenje, kipi ambacho kinakufanya ujiamini au sifa hizo timu na wewe zinakuwaje?
Kwani ukijua kitu sio unakuwa umejua?
Kwamba wewe ndo holder.
Sasa wewe umesema wewe kwamba mimi ndo holder, mimi ndo, lakini mimi jua tu kwamba mimi naelewa ni kwamba ndio jinsi ya kufanyaje ya kucheza ku maintain. Unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja. Unaweza kuwa namba 7, lakini namba 7 unaweza ku maintain, unaweza ku control timu nzima icheze the way unavyotaka wewe. Naelewa sijui.
Unanielewa vizuri? Kwa ndo hivyo. Mtu mmoja anaweza kawa key ya timu.
Moja ya sifa ya Young Africans ni kuua safu ya ulinzi ya timu ama ya mpinzani wake, kwa maana wao wanatawala eneo la katikati. Na hivi sasa ukiangalia Young Africans wanakifanya hichi kwenye mechi mtawalia mara nyingi zaidi ya mechi mbili, mechi tatu. Mnakwenda kukutana na Young Africans ambayo ina sifa hiyo. Wewe ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wanasema kwenye idara ya kiungo ya timu hiyo pinzani, tutegemee kuona hii sifa ya Young Africans ikishindikana kama pale ambapo mwalimu ataamua kukupa nafasi katika mchezo wa kesho. Na unaamini kwenye uwezo wa namna gani kwenye viungo wa
Mimi kikubwa labda cha kusema, sijawahi kukaa hivi chini kuangalia Yanga akiwa anacheza. Napenda tukutane pale, tajua na pale pale tutumie pale pale mifumo. Lakini nachoamini mimi kwamba kwa siku ya kesho tukutane tu uwanjani, tucheze, lakini kutufunga si Yanga kutufunga inakuwa ni ndoto yani. Serious.
Mara nyingine tena bato lako na Khalid Aucho pale.
Mimi sina bato na mtu, mimi yoyote.
Kiungo mmoja mzuri.
Hapana, yoyote atakayekaa mbele. Mimi fresh. Sina mtu mmoja.
Wanasema na pasi fulani hivi za kupenyeza yani.
Pasi gani? Si hatupenyezi. Alafu nyinyi mnawakuza watu nyinyi, unajua nyinyi watu kawaida sana unajua.
Kama za Mtenje.
Wakina Mkuda muone mnataja watu wengine, wakina Mudathir, wakina nani?
Mkude si hajapiga nafasi bado. Tunasema namba 6 pale.
Hapana. Mimi mwenyewe namba 6 vile vile.
Si ndio namba 6 Aucho, namba 6 Mtenje.
Namba 6 sita?
Mtenje.
Mtenje kwanza.
Namba 6 Mtenje, namba 6.
Mbona usemi kesho kama nakuona vile mi penetrate sijui nini nini usemi?
Si ndio nasema tuanzie kwa Aucho akiwa anazipenyeza huko.
Hawezi kupenyeza nikiwepo mimi.
Na wewe kuweza kuzipitisha kwenda
Penyeza huko. Hizo sana. Mimi sana. Mimi kesho hakuna kunizuia kusema.
hakuna kukuzuia kwa maana hiyo. Mabeki wa Young Africans lakini
Wakina nani?
mabeki wa Young Africans na huko ni mwalimu.
Mimi nawaheshimu, wanaheshimu tu kwamba kwenye lakini mimi nawaheshimu tu kwamba ni timu nzuri, timu kubwa, sio wachezaji wazuri, lakini wajue na Mtenje mzuri zaidi.
Sorry.
Kwa hiyo ukiniambia sijui mabeki sijui na nini na nini na nini, mimi sielewi. Mimi beki namjua Mwamnyeto tu.
Mtenje, mnaenda kukutana na Young Africans.
Namjua Nondo tu.
Na kazi.
Wengine mimi sijui.
Mnaenda kukutana na Young Africans ambao sasa hivi ipo kwenye ubora, wenyewe wanaposema kwenye ubora wana kauli yao mbiu, gusa achia twende kwao.
Twende kwa
Na sehemu mojawapo ambao uwanja unapenda sana kuutumia vizuri ni uwanja wao, ndo kasi yao imekuja kurudi hapa. Kwenu Fountain Gate imejipangaje kuhakikisha kwamba hiyo gusa achia twende kwao kesho haitafanya kazi?
Hiyo ndo nini gusa?
achia twende kwao.
Kauli mbiu yao, gusa achia twende kwao,
Yaani slogan mpya yani.
Sasa si maneno tu.
Lakini nafanya kazi.
Maneno yani always maneno yanabadilika. Mimi nikwambia bwana kuchukia, kesho naweza nikwambia bwana kupenda. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo slogan yao ni maneno, lakini wachezaji wale wale.
ni wale wale
Sasa kwa wanazigusa
Wanazigusa.
na Dube washawaka,
hizo pasi.
Kwani tulivyokuwa tunacheza nao kipindi hicho walikuwa wazigusi? Sasa maneno tuwachanganye bwana, wewe twende tukakutane uwanjani.
Ngoja mofi.
Sasa manana bwana. So nyie mimi, unaona mimi? Yaani katika kitu ambacho sikiwazi hicho. Mimi nataka sasa hivi tucheze.
wasije na matokeo kwa maana hiyo.
So asije matokeo, mimi nataka sasa hivi hapa hata mimi hata dakika 45 zile za kwanza zile nani zile njoo.
Sisi baada ya 90 utazungumza tena.
Naambia Mtenje vipi? Akamwambia tunaongoza 2 kwa nilikwambia.
Kumbe ndo plani kipindi cha kwanza mbili ziweze full time.
Mbili mapema, mbili mapema. Hata 4 tumewapiga fresh. Mimi sina noma.
Kila la heri.
Amina inshallah. Fresh jamani.